Kama sisi tunamwamini Mungu na tukasimama katika misingi ya uadilifu na haki, hatuwezi kuwa watu wa kulipiza kisasi. Tunataka tuwe watu wa kuunganisha taifa na sio watu wa kulisambaratisha taifa. Tunataka tutumie kila mbinu ya kiharakati inayowezekana kuleta mabadiliko chanya katika nchi yetu. Siwaambii muwe waoga, siwaambii msubiri mpige magoti wakati mnapigwa misumari, ila nawaambia lazima tutumie mbinu ambazo haziendi kunyima haki kwa Watanzania wenzetu. Kama Watanzania wenzetu walipora haki, sisi tukairejeshe haki kwa makundi yote. Tukafanya ushindani wa haki, tukafanya ushindani unamjali Mungu, unaothamini ubinadamu wa Watanzania wote. Tukarejeshe furaha na tabasamu kwenye fikra na mioyo ya Watanzania. Tukafanya siasa za ushindani, lakini ushindani wa haki. Hatutegemei na sisi tukaibe kura, lakini hatutakubali tena kuingia kwenye uchaguzi wenye mifumo ya kihuni kama uchaguzi uliofanyika mwaka 2019 na mwaka 2020. Lakini haimaanishi kwamba tutapiga magoti eti tutalia hatushiriki uchaguzi kwa sababu hatuna tume. Tutaitaka tume na tume tutaipata, wapende wasipende, tutaipata tume huru ya uchaguzi. Tunawapa nafasi ya kutafakari. Mwenyekiti wa tume eti leo yuko ofisini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi yuko Mahera, yuko ofisini Dar es Salaam. Hawa watu walistahili kuwa mahakamani wakijibu tuhuma mbalimbali walizolikosea taifa hili. Leo mwenda zake kaenda, wasaidizi wake wapo, tunamsikiliza Martha.